Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi hiki ambacho tunaandaa habari zile zilizotokea kwa muda huu na kwa muda uliopita, yani jana. Tunaweza sema jana sababu leo ni leo na jana msemaye jana yamepita tayari. Katika habari hii ambayo mimi nimeileta na kutembelea mazoezi ya Yanga Sport Club asubuhi hii baada ya kuona kuwa Yanga wana morali mkubwa baada ya kutoa draw na Simba Sport Club. Habari imenoga, habari imenona, habari imenoga kabisa kwamba habari imekuwa nzuri kwa wana Yanga, wana morali mkubwa ya kutoa draw na Simba Sport Club mpaka wanaamini ya kwamba wachezaji wao wanaweza kutoa hata ubingwa, sababu kwamba timu pinzani yao ndio waliocheza nao, na Simba Sport Club wamecheza na Yanga huku wakiwa wanacheza mpira wa wastani, yani kwamba walizidia, yani walipokezana kucheza mpira kwao, wanaweza Yanga. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Habari imekuwa njema sana, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Okay. Habari hii imekuwa ni nzuri baada ya kuonekana kwamba mazoezi ya Yanga yamekuwa yanaongezeka kila leo na kunoga kila leo. Yaani wanasema Yanga kunogile, Yanga kunogile, njoo nyumbani kumerudi. Katika habari hii hapa ni kwamba Niyonzima baada ya kwenda Simba akaenda Kigali kule, si Kigali timu ya kwao huko Rwanda, amerudishwa Tanzania kucheza timu ya Yanga akiwa na miaka 35. Miaka 35 ya Niyonzima ni kama na miaka 25. Anacheza mpira kama mtoto mdogo, yani anaweza kumchanganya mtu akashindwa kucheza mpira. Haruna Niyonzima ameonekana ni gumzo sana katika nchi ya Tanzania, kuonekana kwamba anajua, lakini kitu alichokifanya leo Haruna Niyonzima mazoezi cha kufurahisha, kama naiona clip hiyo tumeiweka hapo, ni kwamba yeye ni tofauti na yeye anakuwa anafanyishwa mazoezi ili auzoee haraka mfumo, maana alikuwa hayupo muda mrefu, ila tumeweka clip hiyo jinsi walivyokuwa wanafanya mazoezi Yanga katika siku ya leo asubuhi ili kujiandaa na timu nyingine inayofuata kucheza nao. Haruna Niyonzima amekiri ya kwamba yeye ni mchezaji ambaye Tanzania hii wanamfahamu zaidi kuliko nchi nyingine, maana yeye amecheza sana soka lake la maisha yake akiwa mkubwa, amecheza sana akiwa Tanzania, lakini cha kushauri anasema yeye anasemwa kuwa na miaka mingi 35. Kweli amekiri kwamba miaka 35 kwenye mpira ni miaka mingi, wengi wao wanastaafu hata wakiwa na miaka 33 hata 32 wengine wanastaafu, lakini sasa yeye ana miaka 35 bado anaonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa wa mpira kucheza. Lakini amesema ya kwamba kama mtu yoyote anayecheza mpira alizaliwa kwa kipaji cha mpira, ujue yeye ni mcheza mpira, kwa lazima ijue kazi yake. Miaka sio solution ya kwamba akipungua kiwango, ila kinachopungua katika mtu kinapungua labda ile spidi. Anachosema yeye kwamba mpira huwezi kupungua, japokuwa watu watakuona kama imepungua, kumbe spidi ndio inapungua. Anasema namshukuru Mungu kwa yeye, Mungu alivyomuumba kwamba yeye ana miaka 35 lakini spidi na mpira ni vile vile anavyocheza na watu wanampenda vile vile. Kwa hiyo hawezi kukata tamaa na kusema staafu kwa kipindi hiki. Hawezi kustaafu wakati bado mwili wake unamruhusu kucheza mpira, na mpira ndio unaomuingizia pesa. Kwa nini astaafu haraka? Ni maneno ya Haruna Niyonzima ambayo alikuwa anaongea baada ya kuhojiwa na Vumbua TV. Na Vumbua TV katika habari zetu ambazo tupo sasa hivi katika viwanja vya Yanga wakichukua mazoezi ya asubuhi. Katika habari hii imenoga sana baada ya kuonekana Haruna Niyonzima alivyoingia Simba na Yanga alicheza mpira wa ukweli. Haruna Niyonzima amecheza mpira mpaka watu wakawa wanafurahi. Unajua yule jamaa ni fundi, anaweza kupiga chenga chenga ambayo ikamfanya mtu apagawe. Lakini katika yote hayo hatuna mengi zaidi ya kusema kweli Haruna Niyonzima anapendwa na timu ya Yanga Sport Club baada ya kuonekana kwamba mpira anavyocheza mashabiki wakawa wanamshangilia ni sana. Lakini katika habari hii tukiangalia mazoezi ya Yanga ya leo yanaonekana kwamba yana uhai mkubwa kwamba wanakuja kweli kwenye upinzani ya kumpinga Simba kwamba asichukue tena ubingwa kwa mara ya tatu. Katika hayo yote sisi tupo katika Mazoezi ya Yanga, lakini mazoezi ya Simba tutatembelea kesho ili tuweze kuleta nayo kwamba ni kwa nini leo tumepitia ya Yanga, maana Yanga ndo ilikuwa ina shamla shamla sana baada ya kutoa draw ile, walikuwa wamesemeshwa ya kwamba watapigwa magoli mengi. Najua mtu alikuharibu saikolojia, lakini mwisho wa siku Yanga imetoa draw. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.